Asante. Mimi naitwa Sakina Zainab Masud kutoka Uhuru FM. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongereni kwa mafanikio makubwa. Mimi naomba kufahamu, mkoa wa Singida, mkuu wake wa mkoa alipokuja kuzungumza nasi kutokana na kazi nzuri iliyofanyika, alisema wanaenda kujenga mnara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mkuu wa mkoa wa Katavi akasema wanaenda kuandika jina la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wino wa dhahabu. Naomba kufahamu kwa mafanikio hayo ambayo umeyaainisha mbele yetu, mkoa wa Arusha mnaenda kufanya nini katika kuthamini kazi kubwa na nzuri iliyofanywa chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Asante.
Asante Mheshimiwa, tuchukue maswali angalau matatu.
Nashukuru Mheshimiwa. Naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Maisha FM. Mheshimiwa, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa hapa nchini ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji vingi hususan katika sekta ya muziki. Ukiwa kama muumini mzuri sana na kila mmoja anafahamu katika sekta hiyo, na juzi ulishusha vina pale Simiyu ukiwa na chana mbele ya rais. Umeweka mkakati gani wa kuhakikisha vijana hawa ambao wanajiita wadudu pale mkoani Arusha ili wazifikie ndoto zao kupitia sekta ya muziki?
Asante Mzee Mwaikenda.
Ya, mi naitwa Richard Mwaikenda wa CCM Blog na kamanda wa Matukio Online TV. Mi na swali dogo tu. Umeelezea mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Arusha. Hivi unafikiri mmetekeleza ilani kwa asilimia ngapi?
Tujibu kwanza, tumalize kabisa. Haya.
Naitwa Saida Isa, mwandishi wa magazeti ya Zanzibar Leo. Mkoa wa Arusha unatajwa kuwa ni kivutio cha utalii mkubwa nchini, lakini je, mna mkakati ipi ya kipekee ambayo utaweza kuhakikisha sio wanufaika ni watalii peke yake, uweze kuwanufaisha na wananchi wa kawaida?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuyapatie majibu maswali haya.
Nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la kwanza nimeulizwa kwamba tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Arusha. Mimi niseme mkoa wa Arusha kwa maana ya viongozi pamoja na wananchi, maendeleo na mafanikio ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyafanya kwa wakazi na wananchi wa Arusha ni makubwa mno. Fedha zaidi ya trilioni 3 katika miaka 4 ni fedha nyingi, lakini miradi iliyotekelezwa ni miradi mingi ambayo imeenda kugusa mioyo ya wananchi wa Arusha moja kwa moja. Sasa tukiulizana hapa tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais, ni jambo moja tu dada yangu. Tutamheshimisha Mheshimiwa Rais. Moja, kwa kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu, lakini zama zake zikumbukwe kwamba katika kipindi chake cha miaka aliyokuwepo madarakani aliacha alama chanya ambayo imegusa wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa sababu tukisema leo tunamjengea chochote bado haitoshi, hatuna cha kumjengea rais, ila kuwatumikia wananchi wake kwa uaminifu na uadilifu na kwa kazi kubwa, nafikiri hiyo ni zawadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ahadi yetu kwake ni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wetu wote, kwa maana ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi wa umma, tutaenda kusimamia misingi ya kisheria hasa katika kutekeleza majukumu yetu, lakini kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa kasi, fedha za miradi zinazoletwa zisimamiwe kikamilifu, lakini thamani ya miradi inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Hiyo ni zawadi ambayo naamini hata yeye ataifurahia kuona kwamba amepeleka watu ambao wamefanya kazi na wananchi wanamheshimu na kumpenda kwa kazi ambayo wasimamizi aliowateua wameenda kuifanya kule chini. Kwa zawadi yetu kubwa kwa Mheshimiwa Rais, tutamlipa uaminifu na uadilifu katika kufanya kazi za utumishi wa umma. Nashukuru sana.